Gilly Bonny Online TV.
Holland, nchi ambayo ina ukubwa wa kilomita za mraba 41,000, imezalisha horticulture, yani mboga mboga, matunda na maua, wakauza duniani euro bilioni 124, trilioni 370, ambazo ni bajeti ya serikali ya Tanzania miaka 6. Nchi ambayo ni ndogo kuliko mkoa wenu. Bajeti ya Tanzania miaka 6 kwa matunda, mboga mboga na nini. Sisi hatuwezi. Na sisi tuna bajeti, mimi nimekuwa bungeni, inaitwa makadirio ya mapato na matumizi, maoteo na makadirio ya mapato na matumizi. Yaani bajeti ya nchi yetu sio full funded. Nikisema full funded ni ambayo ipo na bajeti hela zipo. Sisi tuna bajeti kwa maoteo, ndio maana inaitwa maoteo ya makadirio na mapato, kwamba mwaka serikali inafanya hivi. Kilombero, ukimsikia Mwigulu anasoma bajeti, Kilombero walilima mpunga tani 100,000, tukauza tukachukua kodi bilioni 100. Mwaka huu watalima tani 150,000, kwa hiyo kodi itakuwa bilioni 150. Magogo tuliuza kiasi hiki mwaka huu, maoteo. Sasa ikitokea mvua ikunyesha, mpunga umepungua, wameisha budget, ndio hapo sasa unakuta barabara imepangwa hailimwi. Wanapotea tena kwamba serikali ya Marekani mwaka jana imetupa kwenye USAID kiasi kadhaa, si nini kiasi kadhaa. Ikitokea ameingia mtu kama Trump amefuta misaada, njaa kali. Sasa wale wanalima kilimo Uholanzi, kwenye nchi ndogo kuliko mkoa wenu, wanazalisha kwa mwaka budget full funded ya nchi miaka 6. Tuna serikali hapo ndugu zangu? Tunahitaji kubadilika. Hata hao askari ndugu zetu wamepigwa sana na CCM. Juzi na ngoja niwaambie, sisi tuna ugomvi nao, hasa wale wakubwa na hawa wanaotumika. Lakini hao watu ni watu muhimu sana. This is a noble profession. Askari wote, magereza, si jeshi, ni watu wamekula kiapo kufa wanakulinda wewe. It's a noble job. Kazi ya kujitolea maisha. Risasi ikipigwa hapa, wakati sisi tunakimbia hivi kuokoa maisha yetu, yeye anakimbia kufuata risasi ili akuokoe wewe uishi. This is a noble job. Lakini hawa watu wanatumiwa na CCM, wanaharibu uchaguzi. Uongo kweli? Wanaiba kura. Tangu mwaka 2015 sisi tukiwa bungeni tulipowapigania posho ikaongezeka ikawa 300,000. Waulize kama wamewahi kuongezewa ile posho. Na mpaka saa hizi wamekopwa, wanadaiwa. Na hata uniform zinaitwa uniform nazo hazifanani. Yule kijani kama ya Chadema ikinaenda kwenye Chadema inakataa, huyu kijani zaidi, mwingine amevaa buti haifanani na mwenzake. CCM imewadhulumu. Alafu watu wa Ifakara people, juzi inasomwa bajeti ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, badala wazungumze kuhusu maisha ya askari, hiyo budget kabunge darasa la 4 kanakolipwa mshahara milioni 18. Mimi nilikuwa mbunge, tunalipwa 12 milioni posho kwa siku. Mbunge akiingia bungeni kuna kitu kinaitwa sitting allowance. Mbunge akai bure, aumizi makalio yake bure. Kuna posho inaitwa posho ya makalio, 200,000 na ngapi tulikuwa tunalipwa, na padie 420,000. Ukisikia mbunge anaambiwa kuna semina, mbunge afundishwi bure. Nyesi mnalipwa ili mfundishwe. Mbunge analipwa ili afundishwe. Yaani unalipwa ili uende kwenye kipindi ufundishwe kitu. Kwa hiyo leo mbunge analipwa posho kwa siku, kama leo wako kwenye bunge kila siku ya Mungu 620,000 na mshahara milioni 18 kwa mwezi. Na akimaliza akistafu, mimi kipindi kile tulilipwa milioni 272, safari hii watachukua 400. Miaka mitano tu 400 imeingia. Huyu askari anafanya kazi miaka 25 30. Miaka 6 inahesabiwa kwamba alijitolea. Alafu anamaliza anapewa mshahara na kikokotoo, analipwa pension milioni 30.
Hana kiwanja, hana, ndio maana wanajinyonga. Yule mroto Ifakara people, yule mshenzi mroto alikuwa RPC kule Dodoma, anasema atatupiga tuchakae. Sasa amestaafu, ametoka, ni mlinzi kwenye kampuni ya Wachina. Wachina wakiingia wanafungua geti, RPC mzima. Sasa hawa jamaa nao wamepigika. Wabunge badala ya kujadili maisha yao, au mbunge akiugua anaenda kutibiwa Ulaya. Warau wangesema hao wapewe insurance ya kutibiwa hata Aga Khan akipigwa na majambazi. Warau basi mshahara wao uwe hata milioni kwa mwezi au mbili. Wanaenda kujadili hotuba ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya nchi, wanajadili eti mama ametukana. Kuna nchi hapo. Kwa hiyo askari na nyie tuungeni mkono. Najua nyie wengi ni peoples. Hata nikipiga peoples, wewe usinyanyue ngumi. Nyosha kimya kimya kwenye moyo wako. Kwa sababu ukinyanyua hivi yanakufukuza kazi. Uongo kweli? Hayana dogo. Na mimi Heche sitaki kuja kuliliwa eti unajua wewe ndio ulisababisha ulipopiga peoples, sasa watoto wangu wanateseka. Sina, sitaki hayo mambo. Uongo kweli? Tukiingia kwenye nchi hii tutawatumia hawa hawa. Hatutatoa askari nje. Hawa jamaa zetu tutawabadilishia maisha. Tutawapa mishahara mizuri, wakiwemo wanajeshi, askari, walimu. Keki ya nchi inatosha kwetu wote tuishi vizuri. Everybody needs good life. Kila mtu ana deserve kuishi maisha mazuri. Ndio maana Mungu alituweka hapa. Yale majinga yanayosema mpaji Mungu, ndio mpaji Mungu. Ndio maana ametuweka kwenye nchi yenye Tanzanite pekee yake duniani. Ndio maana hakutuweka jangwani, ametuweka kwenye nchi ya tatu kwa kuwa na dhahabu nyingi, kwa sababu Mungu alitaka tuishi vizuri. Mungu anatupenda. Tubadilishe nchi hii. Tumekuja kwenu kusema no reforms. Ukisikia wanafuta ruzuku ya chama chetu, wanamkamata Lissu, wanatushambulia, sio kwa sababu tuna makosa, ni kwa sababu tunasema mambo haya. Tukinyamaza mmeuzwa. Nataka tunyamaze? Nataka tunyamaze? Kipiganieni chama hiki, kiungeni mkono, kisaidieni. Mkisikia wamefuta ruzuku, sio kwa sababu tuna makosa, ni kwa sababu hawataki hii operation iendelee. Na maeneo mengine yote wananchi wamekataa. Kila tulikoenda wananchi wamechangia chama ili operation iendelee. Nyie mnasemaje Ifakara? Mmepewa mjiunge na namba ya chama kwa malipo ya kujirudia, malipo ya kujirudia rudia. Mmepewa vipeperushi mkavisome, mjiunge hivyo hapo mwe mnajirudia, lakini mtuchangie mafuta ili tuendelee na safari hii. La mwisho, msaini form zinaitwa petition. Hizo hapo zinazunguka. Petition ni madai. Petition ni kizungu, kwa Kiswahili inaitwa madai. Andikeni jina, namba.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.